Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha alkhair an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya katika kheri, basi akatukusanye tena katika viunga na viwanja vya peponi vya kheri biidhnillahi taala. La zilna nastamir an qissati Sayyidina Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Bado tunaendelea na kisa yetu cha Tufail ibn Amr ad-Dawsi, kijana ambaye daahu Rasulullah, alimwombea Mtume wa Allah jalla jalalu bidawatin allati tuinuhu ala ma yanwi alayhi ala min alkhair, dua ambayo itamsaidia yeye katika mambo ya khairi aliyoyanuia kwa kaumu yake. Tulifika sehemu tukamwona Tufail anarudi nyumbani kwao. Alipofika katika ardhi ya kwao Tihama, inayoitwa ardhi hiyo, na nimesema ardhi hiyo ipo katika sehemu za mipaka ya bahari, sehemu za jazira za visiwa. Akifika Tihama, fataajabu unasun ma yarauhu min almu'jiza, wakapatwa na ajabu watu katika yale waliomuona nayo miongoni mwa miujiza. Na muujiza huo ulikuwa unaonekana katika sehemu zake za uso, nurun tatalala baina wajhihi, nuru yenye kumemetuka usoni mwake. Watu walikuwa wakimshangaa sana Tufail. Akafika Tufaili mpaka kwa baba yake mzazi. Akifika anamwambia, ya abi, lastu minka walasta minni, farraq baini wa bainaka alislam. Ewe baba, kuanzia sasa mimi sio wewe tena na wewe sio kama mimi tena. Kilichotutofautisha ni Uislamu. Wewe hutafanana na mimi na mimi sitafanana na wewe. Kilichotutofautisha ni Uislamu tu. Laqad taba'tu dina Muhammad ya abi, mimi nimeshamfuata Muhammad, wa ana uridu an atba'ahu, an tatba'ahu, na mimi ninachokitaka ewe baba umfuate. Baba akamuuliza mwanawe, wa madha af'al, sasa nifanye nini? Mtoto akamwambia baba yake, ya abi idhhab wataghtasil, nenda na kakoge, watatahhir thiyabik, kisha zikoshe nguo zako vizuri. Thumma taala alayya, kisha njoo kwangu, sauallimuka ma ullimtuhu, nitakufundisha mambo niliyofundishwa mimi. Baba akenda kakoga, akasafisha nguo zake vizuri. Fajaa ila ibnihi, akaja baba yule kwa mtoto wake. Baada ya kufika baba kwa mtoto wake, fa aslama baina ibnihi, akaslimu kwa mtoto wake. Aliposlimu baba, mtoto akatoka akamfuata mkewe. Na siku zote na tunaambiwa wa andhir ashirataka alaqrabin, anza na jamaa zako wa karibu, waonye nduguzo wa karibu, hao ndio watu wa kuanza nao. Kwanza charity beginnings at home, unaweza sema sadaka huanzia pale nyumbani. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mliomwamini Mwenyezi Mungu, zichungeni nafsi zenu na za watu wenu kutokamana na moto. Kwa hiyo watu wa kwenu ni watu muhimu sana. Anza kuwaonya wao, anza kuwawaidhi wao, anza kuwakataza wao, na hiyo ndio itakuwa kila kitu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipoanza da'wa yake, alianza na jamaa zake wa karibu, akawaambia ya Safiya anqidhi anfusaki minan nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, ya Fatima anqidhi anfusaki minan nari fa inni la ughni anki Allahi shay'a. Ya Ali anqidh anfusak minan nar fa inni la ughni anka shay'a min Allah. Ewe Fatima, ewe Safia, ewe Ali, zichungeni nafsi zenu kutokamana na moto. Mimi sitakwenda kuwatosha na chochote kwa Allah. La tatruki taqwa ittiqala ala nasab, usichukue ya kwamba mimi wazazi wangu ni wacha Mungu basi na mimi lazima nitakwenda peponi kwa ucha Mungu wao. Abadan, la tatruki taqwa ittiqala ala nasab, usiache ucha Mungu ati kwa sababu ya nasabu ya kwenu ni watu masharifu, ni watu watukufu, ni watu wenye hadhi. Abadan, abadan, abadan. Mwenyezi Mungu anatukataza na vitendo kama hivyo, na hata mtume wa Allah. Basi habibuna Tufail ibn Amr ad-Dausi anamlingania mkewe, anamwambia ya zaujati, ewe mke wangu, lastu minki walasti minni, kuanzia sasa mimi na wewe tofauti. Farraq baini wa bainaki lislam, kilichotutofautisha mimi na wewe ni Uislamu tu. Mke akamuuliza, wa madha af'alu ya zauji, sasa mimi nifanye nini mume wangu? Akaambiwa na mumewe, idhhabi, nenda mke wangu, wataghtasili, na ukoshe mwili wako, watatahiri thiyabiki, na uzifue nguo zako, idhhab ila dhishara baidan anin nas, nenda kakoge katika lile sanamu linaloitwa Dhishara, mbali na watu. Mkewe akashtuka akamwambia, awama takhfi shay, awama takhfi sibiya shay, huogopi mimi kuja kusibiwa na chochote kule kwa yule Dhishara? Mumewe akamwambia, tabalaki wama Dhishara wama awali Dhishara, we mwanamke wewe ndio nini ilo Dhishara? Dhishara ni sanamu tu lile, tilka alhajar, lile ni jiwe tu. Wallahi ana admanu laki alla yafalu biki shay'a, nenda na kudhaminia lile sanamu halitakufanya chochote. Lile ni sanamu tu, si Mungu yule. Yuko Mola wa viumbe wote na yule si Mungu. Mwanamke yule akatoka akaenda kule sehemu akakoga vizuri. Baada ya kukoga, mwanamke yule akarudi kwa mume wake. Thumma aslamat baina zawjiha, akaslimu pale kwa mumewe. Baada ya kuslimu watu wa nyumbani kwake, Tufail ibn Amr ad-Dausi fakharaja min baitihi thumma aslama an-nas, akenda kwa watu kwa ajili ya thumma arada an yuslima an-nas, kisha akataka watu waende kujisalimisha, waslimu waingie katika Uislamu. Wallahi abtau jamia, wote wamempinga, watu wote wamemkataa, illa Aba Hirra, isipokuwa mtu mmoja tu ndiye aliyemkubali, anaitwa Abu Huraira. Allahu akbar! Shabun, huyu kijana amana, ameslimu baada an la yu'minu qauma, baada ya kwamba watu wake hawakuslimu, akaslimu huyu kijana anaitwa Abu Huraira. Basi Tufail ibn Amr ad-Dausi akamchukua Abu Huraira, wakatoka moja kwa moja na akampeleka kwa Mtume swala na salamu ziwe juu yake Makka. Kwa hiyo wakaondoka Tihama, Tufail pamoja na Abu Huraira wakamfuata Mtume kwamba kumwonyesha, mimi niliporudi Rasulullah nyumbani, wallahi abtau jamia illa hadha ar-rajul, watu wote wamenikataa isipokuwa huyu bwana Abu Huraira ndiye aliyenikubali mimi na yeye akaslimu. Kwa hiyo akarudi pamoja naye kwa Mtume. Mtume alipofika, alipomuona Tufail pamoja na Abu Huraira, Mtume akamuuliza Tufail, ma waraaka ya Tufail, nipe habari za huko utokako ewe Tufail. Tufail akamwambia Rasulullah, wallahi ya Rasulullah, kulubun akinna wa kufrun shadid, laqad afsada ad-Dausi kabira al-ifsad. Wallahi, watu wa Dausi wana nyoyo ngumu, wana ukafiri mkubwa Rasulullah, wamefisidika watu wa Dausi, hakuna hata mtu mmoja aliyekubali kuslimu illa hadha alfata, isipokuwa kijana huyu tu ndo kaslimu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia Abu Huraira Anasema Abu Huraira, faraaitu Rasulullah, nikamuona mtume wa Allah, yaqumu, anasimama, wa yusalli, anasali, thumma yarfa'u yadayhi, kisha anainua mikono yake miwili, wa yad'u Allah lidausi, kisha anamuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wa Dausi. Anasema Abu Huraira, lamma raaituhu kadhalika khiftu ala qaumi fakuntu aqulu wa qauma wa qauma. Anasema nilipoyaona yale tu mtume anainua mikono yake, nikajua ya kwamba huyu anawaangamiza watu wa nyumbani kwetu. Nikasema watu wangu, watu wangu kule nyumbani watakuja kuangamizwa kwa dua ya mtume. Fasami'tuhu yaqul, ghafla nikamsikia anasema, Allahumma hdi dausan, Allahumma hdi dausan, Allahumma hdi dausan. Ewe Allah, waongoze watu wa Daus, waongoze watu wa Daus, waongoze watu wa Daus. Allahu akbar. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume hakuletwa kwetu isipokuwa kuwa ni mwenye huruma kwa viumbe wote kabisa. Kwa nini hawaangamizi Rasul? Kwa nini hawaombee dua ya maangamizo? Abada, mtume hafanyi kitendo hicho. Akawaombea muongozo Mwenyezi Mungu waongozi watu wa Daus, hawajui walitendalo watu wa Daus. Alafu Mtume akamwelekea Tufail akamwambia, ud ila qaumik, rudi kwa watu wako, warfiq bihim, kuwa nao kwa urafiki, thumma du'uhum ila alislam, kisha walinganie katika Uislamu. Irji' ila qaumik warfiq bihim thumma du'uhum ila alislam, rudi kwa watu wako, kuwa nao kirafiki na walinganie katika Uislamu. Akatoka Tufail ibn Amr Dausi akarudi zake nyumbani kwao kwa lengo la kwenda kuwalingania, na alifanya da'wa yake Tufail ibn Amr Dausi kule kwao katika ardhi ya Tehama kwa muda wa miaka 6. Wakaslimu takriban nyumba 80 wakakubali Uislamu, takriban nyumba 80 zikaukubali Uislamu, mpaka Mtume akahama zake Makka akaelekea zake Madina. Kwa miaka yote hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akimsubiri Tufail aje kule Makka, Madina, kwa lengo la kumuonyesha kwamba takriban nyumba 80 zimeslimu. Na baada ya muda sasa Tufail akatoka na nyumba za watu takriban 80 akaenda nao mpaka Madina Munawwara. Akifika Madina katika mwaka wa 6 Hijiria, mwaka wa 6 Hijiria anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallama ameazimia kutaka kwenda zake Makka kwa ajili ya kuufanya mji wa Makka kuwa ni mji wa Kiislamu, baada ya kuwa Mtume aliondoka kule mji umetawaliwa na Makuraishi washirikina. Kwa hiyo Mtume alikuwa yuko katika hidna, maandalizi ya kurudi nyumbani kwao kwenda kuasisi mji wa kwao kuwa ni mji wa Kiislamu. Basi Mtume akalikuta ili kundi la Tufail ibn Amr ad-Dausi na pamoja na watu wanaotoka huko Tehama wanakuja zao Madina. Akifika anamwambia, ya Rasulullah, fahaulai aslamu wa dakhalu fil Islam, hawa wote unaowaona hawa wamesilimu na wameingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi kumsikia vile Tufail ibn Amr Dausi, watu wa Dausi wamekubali Uislamu. Alafu Tufail akamwambia, ya Rasulullah, mimi ninaombi, nataka nikuombe kwa watu wangu, ij'al lana maimanataka fi kulli mawqif, tujalie sisi kuwa ni watu wako wa upande wa kulia, manake sisi tufanye kuwa ni watu wa bawa lako la kulia katika kila mawqif, kila sehemu tutumie sisi tutasimama na wewe Rasulullah. Mtume akamwambia, hakuna tatizo, nyinyi ni watu wangu wa kulia. Toka siku hiyo Mtume wa Allah akawapa idhini ya kubaki upande wa kulia mpaka Mtume akaingia zake Makka kwa lengo la kwenda kuasisi mji wa Makka kuwa ni mji wa Waislamu, Fathu Makka. Siku wanaingia zao katika Fathu Makka, Tufail ibn Amr ad-Dausi akamfuata Rasulullah kwa lengo la kutaka kumwomba idhini ya kwamba anataka kwenda kufanya maangamizi katika mji fulani. Je, ni mji gani anataka kuingilia Tufail ibn Amr ad-Dausi? Kutana na mimi katika fasli ya 3 katika kisa cha Tufail ibn Amr ad-Dausi tupate faida kubwa sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.